Sasa jifunza Ukristo ni nini, nikapata sasa mafunzo na msingi wa imani hadi saa hizi. Sasa nikwambie simulizi, hata kama inanigharimu kukatwa kichwa ili niache wokovu, siwezi acha, kwa sababu mi baba yangu mzazi, baba yangu aliyenizaa, yeye alisema niko tayari kuuza mali yangu, atakayekuleta ukiwa hai ama umekufa nimpe zawadi. Na mimi nikamwambia babangu, na mimi niko tayari kupoteza kila kitu kwako, nitakuheshimu kama baba yangu, lakini sitawahi tii imani yako hadi niingie kaburini. Na hadi leo mimi na babangu hatuongei,
Sababu ya kuhama.
imani tu.
Na we ulihama imani kisa umeona Waislamu wanasema Yesu sio Mungu, sio mwana wa Mungu.
Kitu kubwa iliyofanya niache Uislamu baada ya kujua bila kuamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu hakuna uzima wa milele. Unajua hii hatuongelee kwa ajili ya mapato ya duniani. Mi bado kijana na bado mi ni msomi. Naweza tumia elimu niliyo nayo nipate fedha, naweza tumia elimu niliyo nayo nifanye biashara, yaani kwa njia yote hiyo. Lakini mambo ya hatma ya maisha ya wokovu ni kitu ambayo inatakikana tuwe nayo serious sana, maana baada ya kila kitu tunatarajia uzima wa milele. Sasa mi kikubwa kilichonifanya niache Uislamu baada ya kujua kuwa, maana katika Yohana 3:36 inasema mwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima. Na kisha ili uwe Muislamu inabidi ukiri ya kwamba Mungu hana mwana sababu hana mke. Kwa hiyo kwa mujibu ya hizi Waislamu wote motoni, na kwa mujibu ya Waislamu Wakristo wote motoni. Lakini sasa nikikuja kaa hivi niangalie mafundisho ya Uislamu na niangalie mafundisho ya Ukristo, tunapompata Kristo na kuvaa tabia yake ili tuwe na Ukristo, ni ipi kwangu ninaona ya kwamba inaweza fikisha mtu mbinguni? Ninashawishika kuwa Wakristo wana sababu yote ya kuenda mbinguni.
Okay, wewe sasa hivi kama hivyo unavyosema, msomi, mtu mzima, unaangalia mitandaoni, unatembea, unafanya mihadhara, unaona Ukristo, watu wengi sana wameingia kwenye Ukristo na unaona Ukristo unachezewa. Yaani kwamba kuna watu ambao unaona kabisa hawa ni manabii wa uongo na wanafanya hivyo Ukristo, na bado tena hapo nasema nimeona Ukristo ndio dini ya haki, lakini unaona kuna watu kabisa wanaochezea chezea. Hujaona katika dini yenu ya Kiislamu kuna sehemu labda Uislamu unachezea chezea mtu tu, shehe leo kashasimama leo na msikiti sijui nataka kuwafanyia dua kwa laki tano tano, nataka niwafanyie sijui kwa milioni. Hujaziona hizo, unakuja kwenye Ukristo unaochezewa chezewa. Hii inamaanisha nini kwako wewe ambaye tayari ulikuwa kwenye dini ambayo ni safi na sasa hivi tena upo kwenye Ukristo ambao na wewe tena bado unaita ni dini safi vile vile?
Okay, jambo la kwanza, unajua dini yetu sisi Wakristo inaenda kwa unabii. Maana katika Mathayo 24:24 Yesu alikuwa sema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Laiti hatungeliona hizi vituko ambazo tunaona leo, Biblia isingekuwa kweli. Lakini tunapoviona, wale ambao ni wasomi wanaona jinsi gani maandiko yanaendelea kutimilika. Na ndio maana sisi Mkristo hajiiti Mkristo kwa jina. Lakini katika Warumi 8 mstari wake wa 9 ama 9:8 nasema, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo kitu kinachotufanya sisi tuwe wa Kristo ni hiyo tabia ya Kristo, si kumuita Kristo.
Na hata kipindi unasoma unapita huko, lakini si umewahi kujua kwamba Ukristo sio dini na Waislamu wote wanasema Ukristo sio dini?
Unajua, kwanza inabidi kwanza tujue dini ni nini. Ni kama mtu mmoja akuje sema bread, mwingine aseme mkate. Wote wanapatia, lakini wanaweza bishana kwa ajili ni lugha mbili tofauti. Dini ni neno la Kiarabu. Ukisoma kitabu ya Ayubu 4:6 inasema, je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Pia katika Qur'an 3:99 inasema, enyi watu wa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na dini njia ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo Qur'an nakubali dini ni njia na Biblia nakubali dini ni njia, lakini sio kwa sababu Uislamu ni dini na Ukristo ni dini. Hapa katika Waislamu na katika Wakristo kuna ambao wanafuata njia ya kweli na kuna ambao wanafuata njia ya uongo.
Na kwa sababu hii ni mada ndefu ambao tunaweza saa hizi tukisema tuifunue itachukua muda.
Maana ya neno lenyewe dini ni nini?
Njia. Maana dini ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili njia. Ndio maana sisi Wakristo tunajivunia kusema kuwa njia yetu ni ya kweli, maana tuna andiko. Mtu akiniuliza andiko ni andiko ambao nao ni gani, nitampea Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Andiko hii kuanzia Qur'ani sura ya kwanza ambayo inaitwa Suratul Fatiha mpaka sura ya mwisho ambayo inaitwa Suratul Nas. Qur'ani iliyo na juzuu 30 iliyo na sura 114 aya 6236. Hakuna hata andiko moja linalosema Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Ni dini kweli, kama vile kuna dini nyingi za Baniani, Shinto, Al-Krishna, lakini dini pekee ambao ni kweli na uzima ni kumfuata Yesu Kristo. Na ndio maana nikaacha Uislamu nikamfuata Yesu, na niko tayari hata kutoa maisha yangu kwa ajili ya imani yangu.
Na sawa, kwenye Uislamu ukimfuata Mtume Muhammad mwisho wake unaambiwa ni nini? Kama wewe unasema ukimfuata Yesu Kristo mwisho wako unapata uzima wa milele. Aya, ukimfuata Mtume Muhammad ulikuwa unafundishwa kwamba unaenda wapi?
Unajua, ndio maana nilikwambia walikuwa wanasema tunaenda peponi, lakini tumsikilize Muhammad peke yake. Qur'ani 46:9. Muhammad anasema sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Kwa hiyo kwa mujibu ya Muhammad ajua na umfuata watafanywa nini na yeye mwenyewe atafanywa nini.